Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Mnaelewa sakata la viwanja vya Olasiti, viwanja ambavyo mwaka 2017 vilifanyiwa uthamini wa kuwalipa wanaotakiwa kuthaminiwa kwa kiasi cha bilioni 1.1, lakini kwa bahati mbaya sana kuna kelele zikaingia na mafisadi na matapeli wakaingia katikati, wakataka kufanya ya kwao, kwamba sisi wakasukuma ile process ya kufanya uthamini wa pili na kusema kwamba tunatakiwa tulipe bilioni 1.9 kutoka kwenye bilioni 1.1. Si nia yangu kufanya maamuzi haya, lakini kutokana na sheria, taratibu na kanuni za utumishi ni lazima tufanye maamuzi. Uthamini wa pili ambao ulifanywa wa bilioni 1.7 ambao na interest rate ikaenda kwenye 1.9 B ulikuwa hauna vigezo vyovyote vile vya kikanuni, kwa sababu hakuna kikao chochote cha halmashauri kilichobariki uamuzi wa kufanya uthamini, na kama ulifanywa uthamini kwa sheria, hakuna kikao chochote kilichopewa taarifa ya uthamini. Sasa basi, nimeona vitu vingi vimezungumzwa katikati hapa. Sasa leo napenda kuchukua fursa hii kusema kwa nafasi yangu, kutokana na sheria, taratibu na kanuni za utumishi wa umma, nimeamua kumpumzisha kutekeleza majukumu ya ukuu wa idara ya mipango miji na ardhi Bwana Dickley Nyato, kutokana na barua niliyomwandikia tarehe 8 mwezi wa 11 2019, ambayo yeye alijibu barua ile tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka 2019 ya kutoa maelezo mengi ya kwa nini na ni vikao gani rasmi vilivyompa mandate ya kufanya uthamini upya wa pili ambao ulifanya ile bei iende juu kutoka 1.1B kwenda 1.9B, ambao ulikuwa hauna baraka ya kikao chochote cha halmashauri. Sasa kutokana na majibu aliyoyatoa tarehe 19 mwezi wa 11 2019, mimi kama mkurugenzi sijaridhika na majibu yake. Majibu aliyoyawasilisha kwa kaimu mkurugenzi ndugu Sifaeli Kulanga ya kuelezea, na ili tu asaini ile barua ndugu Kulanga iende kwa katibu tawala wa mkoa. Barua hiyo ilihusu shamba namba 6 Oljoro, ambapo yeye Nyato, mkuu wa idara ya ardhi na mipango miji, alifafanua kuwa shamba hilo lina hati namba 10767 iliyosajiliwa tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 1956 kwa muda wa umiliki wa miaka 33 ambao umekoma tarehe 30 mwezi wa 10 1982. Scenario hizi ni mbili nimezizungumzia hapo. Ni scenario ya fidia, lakini scenario pia ya hati ya umiliki wa shamba wa namba hii, shamba namba hili nililolitaja la Oljoro, ambalo ndilo ambalo tunaenda kuhamishia au halmashauri iliamua kuhamishia stendi kujengwa upande ule kule. Barua aliyoiandika ndugu Dickley Nyato kwenye ofisi yangu iliashiria kuonesha kwamba hati ya umiliki wa shamba hili inakoma mwaka 1982 na hivyo halina hati. Sasa basi, kimsingi taarifa hizi alizozitoa sio sahihi Na naona alilenga kuipotosha ofisi yangu kwa mamlaka yake ya nidhamu kwa utekelezaji wa kanuni ya 42 za utumishi wa umma za mwaka 2003. Kutokana na madhara yanayoweza kutokea kwa yeye kuendelea kutekeleza majukumu ya ukuu wa idara ya ardhi na mipango miji, ninamsimamisha kutekeleza majukumu yake hadi hapo mamlaka yake ya nidhamu itakapotoa maelekezo kuhusu tuhuma dhidi yake. Kutokana na tangazo hili, anatakiwa kukabidhi majukumu yake ya kiutumishi ya kiukuu wa idara kwa ndugu Kijana Saloni Lukumai ambaye atakaimu nafasi yake hadi itakapoarifiwa vinginevyo. Ndugu zanguni, labda nizungumze kitu kimoja kufafanua juu ya Dick Nyato kama mkuu wa idara ya ardhi na mipango miji. Tarehe 19 mwaka 2019 mwezi wa 11 tuliitwa Dar es Salaam na mamlaka za juu za uteuzi au mamlaka za juu za utawala wa nchi kwenda kueleza kwa nini stendi hatujaijenga mpaka leo. Lakini baadhi ya vitu ambavyo vimetokea pale ni kwamba iliripotiwa baadhi ya sisi wajumbe tuliokuwa pale kwamba shamba la Bondeni City halina hati, na hivyo sisi halmashauri kuchukua heka 30 ambazo tumepewa bure na wale jamaa ilikuwa ni makosa. Sisi ndio tulipaswa kuligawa lile shamba kwa sababu lilikuwa halina hati, imekwisha. Lakini kimsingi hati ya shamba lile ipo na hati yake inaisha mwaka 2010, mwaka 2048, hati ya miaka 99. Akiwa mmoja ya wajumbe waliokuwepo pale walikuwa na hati za majengo na hati za viwanja vya watu ambao wamejenga, lakini pia kulikuwa na memorandum of understanding, makubaliano tuliyosainiana sisi na Bondeni City. Yalikuwa mmoja wapo katika wajumbe sisi tuliokuwa pale kwenye kile kikao alikuwa navyo na alikuwa na access ya kuvipata na amevipata kwa huyu huyu mkuu wa idara ya mipango miji na ardhi. Kwa hivi asingeshindwa kuipata hati ya Bondeni City. Kwa hivi jambo lile lilofanyika la kupotosha mamlaka ya juu ya utawala wa nchi kwamba hati haipo halikufanywa kwa bahati mbaya, limefanywa kwa makusudi kabisa ya kutaka maamuzi otherwise yangefanyika juu ya fate ya mkurugenzi wa jiji la Arusha kwamba anafanya vitu bila kuwa na uhakika navyo. Lakini ukweli upo siku zote, haki inapenya tu popote. Uongo utakubaliwa mara moja, lakini haki itakuja kidogo kidogo na itathibiti. Ukweli wa mambo, hati ya shamba lile ipo na inadumu miaka 93, 99 na kikomo chake itakuwa 2048, hati iliyotolewa mwaka 1949. Sasa kwa upotoshaji huu ambao kwa hakika najua kabisa ulifanywa kwa lengo la kupotosha na lengo la kuniumiza, kuumiza kurugenzi na kuumiza nafasi yangu, sasa nampumzisha majukumu yake kwa muda, huku nikiendelea kufanya uchunguzi wa suala hili, na pindi itakapofanyika otherwise, mamlaka yake ya nidhamu iko Wizara ya Ardhi, Makazi na nini huko kwa Mheshimiwa Lukuvi. Hili tangazo lake limekwisha kwamba namsimamisha kuendelea na kutekeleza majukumu yake ya kazi mpaka tutakapobaini ukweli wa jambo hili. Otherwise, aidha nachukua nafasi hii nyingine tena adhimu kumpumzisha majukumu ili kupisha uchunguzi wa awali Bi Anna Mwambene.
Tarehe 11 mwezi wa 11 ya kwangu iliyomtaka kutoa maelezo kuhusu ujenzi wa stendi ya mabasi ya Olasiti. Yeye ni mchumi, nimepokea maelezo yake aliyoyaandika kwa barua kumbukumbu hizi zilizoko hapa ya tarehe 19 mwezi wa 11 2019. Kwa kuzingatia kanuni ya 36 na 37 katika kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2003. Si vinginevyo, ninalazimisha kufanya uchunguzi wa awali kubaini kama kuna makosa aliyoyatenda katika usimamizi wa mradi niliotaja hapo juu. Yeye ni mchumi. Kwa barua hii au kwa matangazo hili au kwa barua yake niliyomwandikia, ninamuondolea majukumu yake ya kazi ya mkuu wa idara ya mipango miji, mipango, takwimu na ufuatiliaji chini ya kanuni ya 37 ya kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2003. Hali kadhalika na yeye pia anatakiwa kukabidhi majukumu yake ya ukuu wa idara kwa ndugu Mathias Shindika ambaye atakuwa kaimu mkuu wa idara hadi hapo itakapoamuriwa vinginevyo. Kwa kipindi chote ambacho atakuwa amepumzishwa, hataruhusiwa kutoka nje ya jiji la Arusha bila kibali cha mwajiri. Mwajiri ni hapa ofisi hii ya kwangu. Pia atatakiwa kuripoti kwa mwajiri kila siku ya Ijumaa kila baada ya wiki mbili tangu atakapopata barua hii ambayo ameipata leo. Kwa hivi ndiyo maamuzi haya, ndiyo matangazo niliyowaitia. Kiongozi ni maamuzi, kama afadhali kufanya maamuzi mabaya, lakini wewe umeshafanya maamuzi. Ubaya zaidi ni kutokufanya maamuzi. Sasa nakaribisha maswali kama kuna maswali yoyote yale.
Na mkurugenzi, baada ya haya maamuzi magumu ya kuwasimamisha watu kazi, pengine tu labda wakazi wa jiji la Arusha na mkoa kwa ujumla wangetamani kujua kwamba nini kinachoendelea ndi kuhamishwa na baadhi ya watu kupiga dili mara mbili.
Tunaanza na kwanza, si ndio uchunguzi unafanyika wapi? Nitaunda kamati ambayo itahusisha, ikitupendeza basi tutachukua watumishi wengine wa majiji na halmashauri zingine ambayo itakuja kufanya uchunguzi sio chini ya kipindi cha siku 90. Unaweza kufanya wiki mbili, kufanya tatu, kufanya mwezi, lakini sizidi siku 90 na tutafanya maamuzi. Mmoja huyu wa TAMISEMI, huyu mmoja ni TAMISEMI ambayo ndio wizara yetu, Diana Mwambene ambaye ni mkuu wa mipango, aliyekuwa mkuu wa idara ya mipango, takwimu na nini, lakini huyu mwingine wa ardhi ni wizara ya ardhi. Mamlaka yake ya nidhamu iko wizara ya ardhi, lakini kwa sababu bado wanawajibika kwangu, basi naweza kuchukua hatua. Na hatua ya kwanza ndio hii ya kuwapumzisha na kuripoti kwake. Sasa naandika barua sasa hivi ya kwenda wizara ya ardhi ili iweze kumchunguza kwa tuhuma hizi ambazo zimezungumzwa hapa.
Mkurugenzi, mimi nitauliza swali tu kwa huyu Bwana Nyato ambaye kwa mujibu wa maelezo yako aliwahi kuandika barua kwamba akikuthibitishia au akikuaminisha kwamba hati imeisha mwaka 1982, lakini kwa baada ya wewe kuchunguza na kujiridhisha umebaini kwamba inaisha mwaka 2048.
Ndio.
Labda ni kitu gani ambacho kimekuaminisha kwamba inaisha 2048 na si 1982 kama alivyokuwa anajitahidi kukuaminisha?
Kwani hati si ipo? Hati ile ipo, tulikuwa nafahamu ipo. Ipo kwa kamishna wa ardhi wa kanda, ipo. Ipo kwa kamishna wa ardhi wa makao makuu ya serikali wizara, ipo. Ipo ofisini kwangu, ipo. Lakini kwa bahati mbaya ama kwa maksudi, Dickley Nyato hakutaka kuitoa hii kwa watu walioomba taarifa ambazo zingine walizipata kwake, lakini hii aliificha au akaiweka pembeni hii taarifa. Sasa siwezi kuvumilia Mambo ya kipumbavu na ya kijinga kama hayo yafanyike kwenye eneo ambalo nasimamia taasisi kama hiyo.
Mkurugenzi, wa wananchi sasa watambue nini kuhusiana na mchakato huu wa ujenzi wa stendi, utaanza lini na utakamilika lini baada ya labda hizo hatua?
Kwani si mnajua kwamba bado tunaendelea kuvutana? Si mnafahamu hivyo? Eh? Tukimaliza kuvutana huku, tuki establish kwamba hii hati ipo, tukaangalia kwamba hakuna eneo halina matatizo yoyote, na mimi naamini kwamba halina matatizo yoyote, kama makesi yao walishamaliza siku nyingi, au sio? Hati ipo. Tukisha establish na mamlaka za juu zikishajua kwamba hii hati ipo na hakuna tatizo lolote, tutaendelea sisi kutekeleza mradi wetu wa stendi ya ujenzi wa stendi ya mabasi katika jiji letu la Arusha.
Pengine mkurugenzi, tathmini itakayotumika ni ile ya awali au mtafanya tathmini nyingine?
Hakuna tathmini nyingine, tathmini ni moja tu iliyofanyika pale, na hata bila tathmini, sasa hivi market price ya ardhi ya Arusha, hakuna ardhi ya milioni 100 kwa ekari moja, haipo. Haipo pesa hiyo, haipo pesa, haipo ardhi kwa kiwango cha bei ya soko Arusha ni milioni 30, milioni 25, haiwezi kuzidi milioni 35 tena kutokana na eneo iko namna gani. Lakini sio tumepigwa na mafisadi sisi, wanatuzia eka 5, wametuzia milioni 482, 935, 176. Hiyo ni ufisadi uliofanyika, na hivi vitu vilifanywa kabla mimi sijafika. Ni kwamba walinunua maeneo mafisadi, wakayategesha kwenye installation za serikali, walitegesha kwenye maeneo karibu na maeneo majengo ya serikali, majengo ya afya, vituo vya afya pamoja na mashule, wakijinadi kwamba watafanya mipango ili kuja kuthaminishiwa maeneo ya sarende yao wayaachie jiji. Sasa ule ni wizi mtakatifu, ule ni wizi kabisa kabisa, ni wizi wa hali ya juu.
Uko wazi.
Pesa haipo. Tunavutana huko Terrat, ndio hali hivyo hivyo. Masharti yaliyotupa kanisa walioyatoa yale kwamba sio chini ya mita 150 ndio tuweze kuwafidia tulihamishe lile kanisa. Lakini zile ardhi za mafisadi, mimi nafahamu hivyo, za mafisadi wanaotetea sisi kununua zile ardhi ni mafisadi nao. Watu ambao wanalazimisha sisi kununua zile ardhi ni mafisadi, ndio wako pamoja, lakini hauwezi kuwapata, hutawapata kwa majina yao, wanatumia watu wengine. Sijui unanifahamu hiyo kitu. Ndio tumeuziwa Muriet Health Center, kiwanja kimoja iko pale, kuna ekari moja imeuzwa milioni 50. Kuna ekari tatu ziko pale pale kwenye kiwanja cha Muriet Health Center zimeuzwa milioni 81, milioni 81 kwa milioni 243 kwa eka tatu, na moja imeuzwa milioni 50, jumlisha milioni 140, milioni 243 jumlisha milioni 50, milioni 293. Kitu ambacho haipo ardhi hiyo, haipo kwa sasa hivi, haipo ya milioni hata 50, haipo hapa Arusha. Lakini kata hiyo hiyo ya Muriet, wathaminishaji hao hao waliothamini wamekuja kutuuzia eneo pale milioni 482, eka tano kwa milioni 482, 935, 176. Ukigawanya hapo kuna ekari moja inauzwa zaidi ya milioni 96 na 500. Haipo ardhi jamani, tusaidiane, haipo ardhi ya Arusha ya kuuza milioni 96, haipo, haipo. Lile eneo kwa taarifa lilikuwa linauzwa milioni 150 mpaka milioni 170 la Muriet B hapo ambapo tunajenga nani primary. Tumepigwa pale. Sasa nilipokuja kustuka Muriet huku Tuterati ambako ni kata hiyo hiyo ya Muriet, ndio ikawa inapigwa hiyo tena, itaka ipigwe hiyo hela. Siko tayari kuipata hiyo pesa popote pale. Labda waje wakate mwili wangu mimi wakauze, alafu ndio wapate hiyo pesa. Haipo. Na hakikisha haipo. Hiyo pesa ya fidia haipo. Sisi tutaendelea kujenga magorofa. Kwanza huwezi ukafidia pesa nyingi alafu ukajenga magorofa kwa pesa nyingi. Sasa ni afadhali ujenge gorofa kwa pesa nyingi uachane na fidia. Sasa na hao hao ndio walikuwa wananivuruga, hawa hawa Nyato, mkuu wa idara ya mipango miji, mkuu wa idara ya uchumi, Takwimu sijui na nini. Sasa ngoja wakae pembeni kwanza, alafu tufanye uchunguzi wa vitu hivi.
Walikuwa wanakukwamisha.
Watajikwamisha wenyewe sasa, waende wakajikwamisha wenyewe. Mi siko hapa kuikwamisha nchi hapa na kuifilisi nchi hapa. Mimi mwenyewe sina hata kiwanja, sina hata mguu mmoja hapa. Alafu wao waje wapatie kwenye mgongo wangu, mimi ni saini tu wakapata hela, wakafukua kwenye kaburi la baba yangu ndio wataipata hiyo hela. Lakini bado msimamo wangu ule ule, hamna fidia hapo tena. Kama ni swala la udogo wa viwanja, Felix Mrema mnajua sekondari ile pale ina kiwanja eka ngapi pale? Elerai hivi hivi tumejenga magorofa hivyo kutokana na udogo wa eneo. Sombetini tumefanya hivyo hivyo. Unga Limited ndio kabisa hivyo hivyo. Sasa why kule kuna eka 2.4 Terrat sekondari? Kwa nini wanataka kulazimisha sisi tununue nani? Hakuna hiyo kitu, haipo. Mimi ndio mkurugenzi na mimi ndio nasimamia resources za kurugenzi hii hapa.
Sio vitu hivi.
Never. Kwangu mimi sina, labda waende kwa baba yangu aliyofariki au kaenda, au hakuna hiyo. Kafukuka wapate hiyo pesa, haipo. Swali lingine.
Mkurugenzi, kufuatia sasa matokeo hayo, ni nini wito wako kwa viongozi wa umma ambao wanapaswa kusimamia wajibu wao lakini pengine hawafanyi sawasawa na wajibu wao?
Kwanza, sheria, taratibu na kanuni ndizo zinazotakiwa zifuatwe. Kwa sababu kama kusimamisha au kuwapumzisha majukumu hao ningewapumzisha siku nyingi sana. Lakini kwa sababu ya kanuni hizo hizo zilinilazimisha kwamba subiri, tufanye hivi kwanza, tufanye namna hii, tufanye hivi, tufanye ndio hizo. Kwa hivi maisha si ufisadi, maisha ni uadilifu. Ukiwa mwadilifu utapata tu maisha. Maisha sio ufisadi na kutaka kuharibia, kufanya majungu, kuharibia watu wengine hivi na vile. Najua, nafahamu kabisa ziko mbinu na chafu nyingi zinazoendelea za kutaka kunitangaza mimi ubaya na kunifanyia ubaya na kutaka mimi maybe ni, ama hata kwamba ingekuwa kesho nisingekuwepo hapa. Walisema tumechelewa, labda miezi 6 au 8 au 10 iliyopita singetakiwa kuwa hapa ili niwaachie watu wafanye mambo yao. Nipo hapa na sitoki, au sivyo bwana? Nahakikishia nipo na nitakuwepo hapa, nitadili nao mpaka dakika ya mwisho. Kwangu hawezi wakapitisha ufisadi tena, waliofanya huko mwanzo umekwisha. Kwangu never.
Mkurugenzi, kwa kumalizia, kuna hilo ambalo limefanyika, lakini mwisho wa siku tunaangalia hasara ambayo imetokea, labda kuna ubadhilifu namna gani au kwa kiasi gani cha fedha ambacho labda kimesababishwa na hali ilivyotokea.
Zinatosha.
Sasa bwana wewe, si unajua sheria na taratibu na kanuni. Kama ingekuwa ni mimi nachukua maamuzi yangu, mimi ningekuwa sina watu hapa siku nyingi sana, ningeshawafunga, ningepiga pingu nikatia ndani tu kule, alafu wasitoke moja kwa moja, wafie huko huko ndani, au sivyo?
Sasa.
Kwa sababu kama mimi nitafanya ufisadi hapa, nitajenga vipi madawati ya wanafunzi? Kama ufisadi utafanyika hapa, nitajenga vipi vituo vya afya? Kama nitafanya ufisadi hapa, nitajenga vipi madarasa? Vitu hivi nitajenga vipi barabara? Nitafanya vipi ukarabati wa barabara za jijini hapa? Hivi vitu ndivyo ambavyo vinaleta malalamiko na uadui dhidi ya serikali kwa wananchi, au sivyo bwana? Wananchi wanalalamika kwa vitu hivi vidogo vidogo. Mwananchi anataka maji, mwananchi anataka barabara, akitembea na pikipiki yake isiharibike.
Sawa.
Mwananchi anataka mwanafunzi mtoto wake akienda apate dawati zuri, apate choo kizuri. Mwalimu anataka choo kizuri ofisini, anataka kiti kizuri kama nilichokalia hapa. Sasa kama tusipojitahidi kwa kufanya kazi kwa uadilifu, hivi vitu havitawezekana. Sasa watumishi kama hawa kwa awamu hii ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli hawana nafasi. Hata kama mimi ningelikuwa fisadi mngeshajua. Kwa hivyo kwa wakati huu, sio wakati uliopita, hakuna hela ya bure.
Ni awamu nyingine.
Ni awamu nyingine ya kufanya kazi upate pesa, hata kidogo, mshukuru Mungu, lakini hakuna ile pesa ya kupiga dili sasa hivi. Kwangu hapa hamna sasa hivi. Na kuhakikishieni hivi. Swali la mwisho.
Sawa, tosha.
Mkurugenzi ametosha, tunakushukuru sana.
Tosha.
Mungu awabariki.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.